Kumundu kumundu. Sakaja, nimeishi mwenyewe kutabiri hiyo impeachment yako kutoka kitambo sana. Na hiyo ndo hata the only cry nimekuwa nikililia nikigojea ifike. You guy, you must be ejected out of the county government of Nairobi highly in advance. Hata umekaa sana Sakaja. Nairobi sasa hivi kama wewe ni mtu wa Nairobi na kwa kweli unatembeanga Nairobi, you can see how Nairobi is looking pathetic, so deplorable. Ukiona Nairobi sasa utapata saa hii mvua kidogo inyeshe ni mafi tu inatapakaa kwa barabara. Huwezi tembelea Nairobi useme tuko capital city of Kenya. Surely. This guy is controlling a kit of 4.3 billion in each and every day. Ile revenue anaokota kwa wanyonge wa chini. Pesa anaokota Nairobi. And Governor Sakaja cannot account on how he spends each and every single coin of Nairobi. Sasa Nairobi ona barabara vile zinakaa. And to quote some of them, angalia barabara ya kutoka Gikomba Uligi Eastleigh, ukipitia pale Majengo, upitie pale barabara ya kuconnect ya Lusaka Road ile ya kwenda na Enterprise Road ya industrial area. Angalia barabara vile inakaa. And you have a governor in place, anajipiga kifua mbele ya watu anajiita governor. Surely. Huh? Aya, look at hii barabara hapa. Hii hapo Kariokor ukitoka na roundabout hii hapo Globe. Uone hiyo barabara vile inakaa vibaya. Hii barabara ya kwenda roundabout pale Equity Bank, pale Park Road. Uone barabara vile inakaa. Alafu somebody is just here chestami kwa mikutano ya mazishi na maharambee akijiita governor. I want to tell you, Governor Sakaja, you must go home. You like it or not. Hivyo ndio ulifanya ukaua ule kijana ule MCA ule alikuwa anaitwa Munufa Kariobangi. Eh?
Munuve.
Oh, ukamtumia goons hivi akauliwa chini ya maji, alafu unajifanya unaenda kusipa hata sina familia kusema ati oh sijui nini bla bla bla. Eh? Huyo MCA ndiye alikuwa ashaanza kuwekelea impeachment motion yako mapema na ukamzima na njia mlango wa nyuma ukidhani sisi ni wajinga hapa sana. Sasa hii wengine wamewekelea mswada. Yaani na wao watumie goons pia. Because we know you. And let me tell you, wananchi wa Kenya, hii ndio shida ya kuongoza na academic dwarfs, mtu ambaye hajakanyaga class na goons. Sakaja, the only thing he can use for political survival ni kutumia goons, vijana wa falafala wala wanafuta mangulu, anawapea mapanga. That's the only way he can survive in politics. That guy aanze kutolea mabarabara hapa ama nini mabarua kwa meza akuambia ile shule alisomea. Sakaja hujui university gani alisomea? Ama unajua university Sakaja amesomea?
Nairobi Actuarial Science.
Unajua? Alisomea Curio Science gani? Sakaja ukimpea sasa mahesabu ya Curio Science hapa anajua nini? Hata jina yake mwenyewe kuspell anajua. This guy is just another motherfucker. It's only the dimples ilimuuza Nairobi. Dimples tu na kujiana chama ya Kawilubaro. And let me tell you guys, Sakaja is so unfit for governor Nairobi.
So you are supporting his impeachment.
Very unfit. Me, I support with all my innocent and testicles. Sakaja should have gone earlier in advance. Mapema sana nyumbani. Asubuhi mapema. From second week of after being sworn in. Angekuwa shaenda. Why can I be led by somebody who never went to school?
Unafikiria
Why? Ni kama sasa uniambie Nairobi niongoze na Sudi, Oscar Sudi. Ati akuwe my governor. Hiyo county na ama.
Ama Babu Owino.
Hiyo county na ama.
Aya, ama impeachment imetoka State House.
Siwezi. Imagine. So I'm saying this. No, impeachment anafaa kuimpeachiwa more than yesterday. The only man mwenye anashoot Sakaja ni Raila Amolo Odinga.
Good man.
Raila Amolo Odinga ndiye anashoot Sakaja hapo ndio siku impeach. Sisi kitambo na nilijua ukora kitambo wakati Raila alikuwa anasema na tesa Sakaja kusema ati Nairobi barabara za Nairobi hazifai kutengenezwa na governor. Unasikiza? Hiyo ujinga ya Raila alikuwa anaspeed kwa media. Ati anauliza maswali kwa nini una protect Sakaja? Anasema no, I'm not protecting him. The Nairobi roads are not made for governor. Then who is supposed to construct the roads in Nairobi? Whether it's Kenya, whether it's Kura, whether it's governor, what Kenyans need is good roads. Wakaaji wa Nairobi sio wanalipa ushuru. Si people wanalipa fuel levy. What they need to see good roads. Hawataki kujua nani atatengeneza barabara basi. Because wao wanajua vile vitengo zinafaa kufanya kazi. Raila Amolo Odinga anajua sana serikali.
Are you telling me
Angekuwa shasema basi kama si Sakaja ni nani basi.
Are you telling me barabara ambayo haijatengenezwa inachukua Sakaja nyumbani?
Sakaja anafaa aende nyumbani. Mahospitali saa hizi maana hata Mama Lucy saa hii Mama Lucy. What people are suffering their patients unattended for. Kwa sababu nini? Equipment zote zimefail. Haya, madawa hakuna. Mtu anaenda unatibiwa ugonjwa hata kama ni kansa, unapewa paracetamol. Paracetamol ni dawa ya kutibu kansa, hata kama mimi sijasomea udaktari. Unapewa painkiller, surely. And you call yourself a governor. Unapewa paracetamol ya 10 bob. Na tena hiyo dawa si ati iko kwa hospitali. Unatumwa ukanunua kwa chemist nje, ambayo ni madaktari wameweka chemist nje. And this is the impunity ambayo sisi kama wananchi tunapiga na kama Gen Z na millennials, we are condemned this stupid act, by the way. This government is a government of bullshit. I can tell you for free.
Na si ati ni hii serikali pekee imeanza. Hiyo upuzi ilianza kitambo hata wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Wewe
People are stealing drugs in those stores, wanafungua chemist fulani. Hata hawana aibu, wanakuonyesha mpaka chemist ndo ile. Yaani wakanunua pale.
na ni ya daktari fulani.
Na ni dawa za hospitali za public.
If you were to be the president today, if you were to be the president today,
Eh?
Not president, governor.
Bwana.
Kama
governor,
Yes.
ungekuwa governor wa Nairobi.
okay, what were you like?
Yes.
What do you suggest?
Mimi ningekuwa governor wa
Priorities.
Yes.
any county.
He, daktari.
First of all, I should prioritize health. My dear friend, health is not a joking matter.
Kwa hivyo daktari asiuze huko nje.
Secondly, education. Nakwambia hata saa hizi what I regret for about hii katiba yetu, kitu cha kwanza ni kudevolve health. Health ingebaki kwa national government, my dear friend, because this is where the governors are stealing money from.
Yeah. Very true, very true.
Hao magavana mnaona hao 47 governors, they are thieves. And I want to say it loudly. Governors wa Kenya ni wezi. And that's it.
So ni the 47th.
They are thieves, 47 thieves. Let me tell you these people. And I want to tell you the fact, eh? Hao magavana, saa ile wanasema ati pesa imechelewa ya county, wanapiga mdomo sana. Ni kama mbwa zinabweka kwa sherehe.
47 governors, 47 thieves.
Ushaisikia hivyo? Eh? Wakati pesa inachelewa kidogo from national government, wanapiga mdomo mingi sana. Wakililia serikali kubwa iachilie pesa. Ile pesa wakishapewa, hawasemi wanafanyia nini. Hata I can also kidogo tu nishukuru William Samoei Ruto kidogo. Kwa hii system umeraise ya e-procurement through treasury.
Sana kubali.
I think kama itakuwa well regulated bila ukora na bila ukora ya nani ya
Na isikuwe ni project yake
Kutoka State House.
Aden Duale, eh?
ya Sharini.
Ya Duale. Kama hii system ya e-procurement itakuwa well regulated for, hautaona wizi katika mambo ya tendering process. Do you know why? These governors are looting more money in counties wakipea tenders marafiki zao. Unaelewa? Aya, and a good example I can give you from Makueni County. Do you know my own brother that I come from the same home? Brother yangu mkubwa ako na kampuni yake ya IT. Na alinyimwa tenda ya 300 million ya Makueni County. Ikapewa mtu from outside. Na unajua sheria za tendering, unafaa ipewa 70% the locals. Lakini 30% unafaa usource wapi? Outside. Hapa ni expertise, elewa? Lakini huyu jamaa brother yangu mwenyewe alinyimwa tenda ya 300 million ya Makueni County. Ikapewa mtu from another county. Then you tell me, no, I also feel it.
So uchungu yako ni brother yako kunyimwa ama uchungu yako ni kuna corruption?
And I live alone about it, my brother.
Yeah.
I also have the same pain for any other business guy from whichever local of the county. Sindio? Tenda kama zimetokea za county, inafaa ipewe the locals first. Priority 70% inasema hivyo kwa sheria ya katiba ya tendering laws. Unaelewa?
30%?
30% you source from outside.
Nani
Kama ni
I got a question.
amekuwa akwa kwa
expertise.
I got a question, eh?
hiyo 30%?
Yeye alikuwa kwa 70% the locals.
I got a question.
Sawa sawa.
Najua amefurahisha watu wa Ruto hapa.
Ongea, ongea.
So mimi nilikuwa nasema hivi, eh.
Mzae uko sawa. Uko sawa mzae, wachana.
Okay, so mimi wananchi mnaonitazama, if you are a true patriot, me I support 100% impeachment ya Governor Sakaja Hardha. Sawa sawa. Kwa hivyo mkiona ma MCA wakiinitiate hiyo motion ya kuimpeach Sakaja, usikuwe mtu wa mbwembwe hapa kusema ati oh, ati wanafanya vibaya.
Hiyo gari nilikuwa na mbio.
Kila siku nyinyi wananchi mna shida kulia hapa mambo na corruption. Si ni kweli? Mnalia mambo na impunity, mambo na integrity, mambo sijui na ethics. So let Sakaja be impeached for the sake of Nairobi.
Kuna swali nakuuliza.
That's.